Habari za asubuhi. Kama mnavyonijua mimi ni Millen Happiness Magese ambaye ni mkurugenzi wa Millen Privé Co Lifestyle. Sisi ndio tuna kibali cha kuongoza Miss Universe Tanzania 2025 na tuko hapa airport uwanjani kabisa kwa sababu leo tumepata nafasi ya kumtangaza host ambaye atakuwa anaisherehesha shughuli nzima ya kesho tarehe 23 August pale The Dome. Na host wetu anaitwa Zozibini. Yeye alikuwa ni Miss Universe 2019, anatoka South Africa. Kwa kihistoria zaidi, Zozibini alikuwa mshindi wa pili katika Afrika, katika Waafrika walioweza kupata nafasi ya kuwa katika washiriki au warembo ambao wameweza kupata nafasi ya kupata lile taji kubwa kabisa la Miss Universe lile la Global. Kama unavyojua kama Miss World, hii ni Miss Universe. Kwa hiyo kwa yeye alikuwa ni mrembo wa pili kutoka Afrika ambaye yeye ameweka historia ya kuwa mrembo wa dunia wa Miss Universe. Basi nataka tu nimpe nafasi yeye aongee kwa kifupi, amechoka because she just arrived. Kama nikiwakumbusha tu kwamba kesho ndio mashindano yetu na Zozibini ataungana na MC mwingine ambaye ni wa kwetu, MC Garabi, na kutakuwa na performance nyingi. Nandy, utamwona Nandy kesho, Juma Jux, Abigail, and hatuwezi kumsahau the Dogo Singeli, Dogo Pattern na warembo wetu ambao utaona kesho wanapita kwa mavazi tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda tu nimkaribishe yeye aongee kwa kifupi.
Thank you so much. Thank you for having me. It's been a little bit of a long trip, but I'm very honored and grateful to be here.
Oh my God.
Congratulations on your first Miss Universe Tanzania.
Thank you. A lot of work.
It is a lot of work, right? Congratulations to you and congratulations to all of the contestants for making it this far. I think people don't understand that it takes a lot to even get to where you are. And for that, I want to congratulate you and to commend you for making it this far, for starting. I always commend people for starting because when you have a dream, the most important thing is to start. That's the hardest part. Once you get through that part, it means you can do anything because you've opened yourself to scrutiny of the world. You've opened yourself to so many things that other people wouldn't dare to do, and you are so brave for doing that. And so I'm very proud of all of you for taking that first step towards realizing your dreams or whatever it is. And with that, I'm very excited for tomorrow. I can't wait to host. I can't wait to watch all of you. And best of luck. Who knows, maybe the next Miss Universe is coming from Africa again. We haven't had it since 2019.
Yeah. Since you.
Since me, and there's only two of us.
Yeah.
It's myself and Layla, well, Black Africans, and then we have two other Africans.
Only and Lopez. Layla Lopez. See, guys, it's really huge.
So it's very possible.
Yeah.
So don't doubt yourself. Do the best that you can, and let's have another melanated queen from Africa.
Layla.